Unatamani kusema wanabebwa, ila utaulizwa kivipi? Unatamani kusema wanatembeza bahasha, utaulizwa wana utajiri kiasi gani? Karibu kwenye vifo vyepesi vya propaganda za mpira nchini. Tulianza taratibu na udhamini wa GSM, tukageukia mashirikiano. Kimya kimya tumekubali, sio mambo fiche, ni ubora wao. Yes, ni ubora wao tu. Imagine this.
Maxi Mpia Nzengeli hakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufunga katikati ya wachezaji watano wa Pamba. Aziz Ki anapiga free header na kuiongezea Yanga goli na kuwa goli la
And how about this?
Aziz Ki. Azizi.
Bado kuna mtu anasema hawa wanabebwa. Binafsi nitakuwa mwisho kukubali hoja hiyo, ila nitakuwa mtu wa kwanza kuthibitisha ubora wao. Wameshindikana. Tulidhani Kigoma patakuwa pagumu, kilichotokea ni utalii wa ndani. Tukadhani Sato Sangara hawaliki kwenye sherehe za ubingwa, kumbe ni supu ya kuwapatafu kuelekea dabi. Kiama kinazidi kusonga mbele. Unaweza ukawa unajipa moyo, ila sali sana iki kikombe kikuepuke. Si kikosi kipana, ni wingi wa mapro. Wanaweza wasiwe na mbinu, ila wana vifaa bora vya kivita na ramani po kichwani mwao. Baada hatujapata majibu sahihi kuhusu Duke Abuya, tumesahau makali ya mzizi yetu tunaonyeshwa na Aziz Ki. Pacome hata sura hajaonekana, kumbe Boka ni fundi. Duba ametulia, Mudathiri simu zimepoa. Sio kama hayupo, bali ni timing haijafika. Tarehe 8 sio mbali, msiposali na kufunga, hii hatari itagonga hodi kwa kila mlango mpaka aliyeiba simu ya afande apatikane.